Imagine kijana mdogo kabisa kweli anaweza kuworth hivyo, lakini kutokana na system na yetu ya Bongo hapo, kama Diamond ambaye ndo mimi na mhesabu namba moja msanii kimafanikio na kila kitu, umeelewa bwana, kwa hapa Tanzania kwetu. Vipi Diamond atakumiliki wasanii 20 hajafikia bado? Ana Mbosso, ana Lavalava, ana Zuchu, ana yani ana watu kama 6 7 8 hapo, umefahamu sio? Vipi wewe una watu 900 bwana mdogo, na mna chochote ambacho cha kumtisha Diamond au cha kumkaribia wala cha kumsogelea Nasibu? Sababu tukiacha mambo mengine yote, yani na unataka kukutana na mdogo wangu Alikiba, anaweza kaniambia da brother bwana umeongea sana Diamond, naambia Alikay mdogo wangu, yeah, you the best. But tukifuata methods, he's the number one. Na nimemwambia mimi Alikay mdogo wangu, kwa hiyo anajuaga kabisa kwamba brother anaga upande. Brother yeye yuko kwa kila mtu. Harmonize Rajabuze is a very good artist and humble ninja. Napenda pia. Mimi napenda kila mtu anayefight na wanajua wasanii wenyewe wanajua, na ndio maana sometimes mimi mwenyewe nakuwa niko katika hali mbaya, nampigia fulani, nampigia fulani. Wadogo zangu bwana, vipi bwana Ninja bwana, da leo kakako bwana sio nzuri, sio nzuri. Kweli nakuta poa brother, kata simu, boom, mtu anakusaidia. You know what I mean? Kunisaidia mimi naona ni kati ya kuona kwamba kwanza umependezwa na Chidi as a brother, as a nani, kwamba bwana Chidi amepata matatizo, amepata meusho, lakini sasa yuko okay, yuko good, anataka kufanya kazi, anataka kujua alipokosea, awaelimishe vijana wengine, watoto wengine kwamba unaweza kudondoka ukainuka. Mimi furaha yangu ni kutaka kuona pale ile sehemu ambayo najua ile ni pesa Chidi anatakiwa kupata, ni kwenda kuichukua ile hela kumuonesha, ama kumwambia Chidi ona ile hela, do this, do that. Usiongee mambo mikataba sijui nani nani nani, kwa sababu mikataba okay. Kwa hiyo mimi nifanye kazi miaka 60. Uje wewe uniambie tuisaini mkataba, sio nikusainisha mkataba kwa msaini, nikuletea mkataba na nini, sio ukafanya vitu gani? Ingawa hakuna huo mkataba, sasa tuchukulie hata yale mambo ya kusema mkataba kwamba let's go with the reality. Umeelewa? Reality ni kwamba mimi nimeimba miaka 50, tabu zangu, shida yangu, jasho langu ulijui. Leo wewe unakuja kuniambia mtoto wa miaka 3, kwa sababu wewe una miaka 3, mimi nimeimba kazi miaka 50. Unakuja kuniambia kuhusu mkataba, kwa hiyo ndio maana umenichukulia hela zangu za miaka yangu 50. Mbona ni vitu vya kinyama kabisa hivyo. Hivyo ni vitu vya kinyama kabisa. Kwa yule bwana MX